Okay, kupitia blog ya Fahyma bwana ameandika jumbe tata kidogo ambazo zimewachanganya mashabiki, naomba ninukuu. Ameandika slide ya kwanza akaandika, hakuna true love jamani, hebu tuamke kwenye huu usingizi. Slide number 2 akasema, nilichojifunza kwenye haya maisha, hakuna furaha ya kudumu zaidi ya kuwa na pesa, hasa kwa upande wa wanawake. Jamani, wanawake wenzangu, tutafute pesa, hakuna furaha zaidi ya pesa, hayo mengine ni uongo, usidanganyike and the time is now. Wewe tafuta pesa, haijalishi umeipataje, ili mradi una pesa. Umri na muda sio rafiki, amka tafuta pesa, ndiyo furaha ya kudumu. Slide number 3 akasema, pesa ukiwa nayo furaha inakuja, na hata kudharau mtu unadharaulika kwa sababu huna pesa, na kama huna pesa utaishia kama mtumwa maisha yako yote. Tafuta pesa jamani, hilo ndilo la msingi. Pesa ni muhimu sana, hakuna furaha zaidi ya pesa. Slide inayofuata akaandika, sisi wanawake tuna moyo tukipenda tunapenda, tunajisahau kabisa. Hii ni kwa sababu unaweka imani kubwa mtu kuwa akipata yeye mmepata wote, mtafurahia wote, but sio kweli. Akipata yeye wewe unageuka kuwa mtumwa. My friend, wake up, tafuta pesa zako kuepuka dharau za akatukana kidogo hapa na za kijinga. So haya ni maneno ya Fahyma. Watu wanajiuliza kimemkuta nini baby mama wa kwake Rayvanny Vanny Boy. Kidogo hapa tumeona kumekuwa na sintofahamu, hatuwaoni na ukaribu kama uliokuwepo mwanzo, lakini pia jana Rayvanny aliojiwa pale aliojiwa na katika moja ya tour, katika moja ya media hapa na akasema kwamba yeye hayuko tayari kuzungumzia kuhusiana na swala la mahusiano kwani ana dukuduku sana. We don't know kitu gani kina happen kati yao, lakini ni couple ambayo tulikuwa tunaipenda sana, so tusubiri majibu kutoka kwa wao wawili, kwani Rayvanny amesema ipo siku atakuja kukaa na kuzungumza juu ya swala zima la mahusiano yake. Mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Ukisubscribe bwana, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, ukalike, ukashare, unakuwa ni moja kati ya wanafamilia wa Galaxi Media. Tukutane baadaye.